Nasema kama mtumishi wa Mungu, yeyote aliye na kesi mahakamani, nasema ushindi juu yako.
Oh yes. Oh yes. Yeah.
Shida. Shida, shida. Na hukumu yeyote uliye mdai siku nyingi, lakini inaonekana hana matumaini ya kulipa.
Amen.
Umehangaika mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, miezi 6, lakini haonyeshi matumaini. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi nataka nimwamuru
Oh yes.
Oh yes.
akupigie sasa, jamani, njoo uchukue hela yako inanichoma.
Oh yes.
Naomba nisimame hapa.
Oh yes.
Yeyote aliyekataa kukulipa, yeyote aliyekataa kukulipa, akulipe sasa hivi.
Oh yes.
Asile, asinywe, asipate amani, asilale mpaka
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
atakapokulipa.
Amen.
Una wasiwasi gani? Haleluya. Shida yako nini? What is your problem? Shida yako ni nini? Ripoti ya daktari? I cancel it.
Oh, oh yes.
Naifuta ripoti ya daktari. Aliyesema sasa wewe, daktari alikwambiaje? Daktari alikwambiaje?
Aliniambia siwezi kupona tena ugonjwa nilionao.
Hiyo ripoti ulifika hapa nikaicancel. Ulisharudi kuhakikisha kwamba ulichosema kiwezekani kimewezekana?
Bado baba.
Au ndio inabidi urudi?
Ndio.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nabii alikwambiaje? Usubiri miezi mingapi? Nabii alikwambia ulienda kwa nabii yule wa Mwanza Dar es Salaam. Alikwambia usubiri miezi mingapi?
Baada ya miezi 2.
Ndio unaweza kupokea uponyaji.
Ndio.
Haleluya. Tunaongea habari za sasa hivi. Ulipofika hapo ulipona baada ya muda gani?
Nilifika hapa baadaye tulikutana na yule mtumishi kwenye gari.
Kwa baada ya kuombewa baada ya muda gani? Baada ya hapo.
Haikufika hata wiki. Ndio nikawa nimeshapokea muujiza wa uponyaji. Shangilia Yesu zaidi kwa makofi mengi.
Shida yako ni nini? Haleluya.
Amen.
Nasubiri tu ujue, utambue neema iliyoko hapa.
Oh yes.
Shida yako hujaitambua neema iliyoko mahali hapa na kuitumia. Shida yako nafikiri kuna jambo Mungu anataka kufanya juu yako.
Amen.
Kwa hiyo utaendelea. Njoo, njoo, njoo nikuwekee mkono wako linafunguka linajifunga. Yule mwingine mama yule. Jesus mighty name. Hallelujah. Angel, Angel, Angel. Somebody Angel, come. Na wewe, wewe, nakutafuta wewe. Shaka. Hallelujah. Piga magoti hapa. Mungu anataka kupeleka kwenye uchumi wa juu.
Amen.
Sikia. Leo nikwambie tabia zetu manabii. Tunachukua maskini tunawafanya kuwa matajiri.
Oh yes.
Amen.
Hapa kuna magari mawili. Sasa na anaendelea vizuri. Alivyotiza akaja anaendelea. Lakini sio kanisani kwa Bwana. Haleluya. Mungu watu wanamfuata Mungu. Hawamfuati sana.
Amina.
Nani ambaye amewahi kwenda kwake hapa nyumbani? Ni Mungu tunamfuata kabisa. Haleluya. I am a prophet, mimi ni nabii sio mchungaji. Unajua tofauti hii? Sisi wanabii hatuna upendo sana, tuna matendo sana. Upendo wetu ni mdogo sana, tuna matendo Nikija kwako kanipigia nikala soda tukacheka alafu kabaki na kifua kinauma, nimekusaidia nini?
Sana sana.
Si afadhali uje hapa kifua kinauma uondoke kimepona.
Hapana. Oh yes.
Si ndio la msingi eh?
Amen.
Kuliko kunywa soda na kupiga kelele. Sasa tajiri mmoja alimwambia Bwana nitumie, mwambie nabii anitumie namba yake basi. Akasema hatufanye hivyo. Haleluya. Aje mwenyewe. Bwana sasa.
Amen.
Kwa hiyo nahitaji kubadilisha maisha yangu.
Oh yes.
Wangapi wanafurahi?
Shangilia Yesu kwa makofi mengi.
Atakufa tayari imesha. No, no, no. Alienda mzima mzima msalabani, wakapiga msumari, wakapiga msumari. Damu zikavuja na watu wakaona. Alipotaka kuikomboa ardhi, alienda kwenye bustani ya Gethsemane, akavuja jasho la damu ikadondoka, na hiyo damu ikanena, ikanena, ikanena baraka juu ya ardhi badala ya laana. Haleluya. Lakini alipokutana na kipofu, alichukua udongo akautemea mate akampaka, na yule kipofu akafanyaje? Akapata kuona. Haleluya. Yesu naye alifanya kwa matendo. Imani bila matendo imekufa.
Sawasawa na mtu anayejiangalia kwenye kioo alafu baadaye akasahau sura yake. Haleluya. Usiwe na wasiwasi, shida ulionayo imekwisha. Kama unaweza kusikia sauti hii na ukaikubali na ukaisadiki ndani ya moyo wako na ukaiamini. Haleluya.
Kwa